Kwingineko ni kwamba makala ya kwanza ya mbio za Chepsaita itaandaliwa Disemba 3 mwaka huu, na wanariadha tayari washaanza kujisajili kujiandaa kwa mbio hizo ambazo zitavutia pia nchi jirani ya Uganda. Dhamira kuu ya mbio hizi ni kukuza talanta mashinani, na kando na hayo pia zitakuwa zinapiga jeki vita dhidi ya utumizi wa dawa zilizopigwa marufuku. Kwa hivyo mbio hizo za Chepsaita zimezinduliwa rasmi hii leo.
All right. Engineer can move front. All right, all the sponsors to come up there. And in 2, 3, 1, journalists, are we good to go? In so that my fellow media journalists can take pictures, fantastic pictures. Just smile, look at the camera. Don't worry about the great Chepsaita run, which is the toughest course. We will all survive.
It is an event that everybody participates, everybody gets a chance to run, and Chepsaita being in our good location between about 5 counties, it is also a good area to nurture talent. We are ready as a region because, as you know, Athletics Kenya, we are now working on nurturing new talents to make sure that our athletes are getting opportunity everywhere.
Challenge kubwa ambaye imenipa mimi kuleta mchezo katika mashinani ni kwamba ukienda nyumbani sasa watoto hawana miji ya kwenda, so watoto wanakuwa na surura bila mpangilio. So tunataka kuambia watoto michezo pia inalipa, iko nafasi ya unapata nafasi ukikimbia, tutawapatia zawadi. Watoto wengi wanakimbia bila viatu, pia tunataka kuwasaidia ili mtoto akikimbia akinunua kiatu, the next year he or she should be a winner. So I'm encouraging. It was just an encouraging event. We want to say these young people, we are going to build them.
We want to have an incredible occasion. As Farouk put it, if you are going to emerge top in this particular race, you can be sure you're going to conquer the world. That we have no doubt about. And so as a ministry, we are fully in this. We are supporting Chepsaita, and we will be present physically to cheer and to be part of this incredible.
Mbio hizo za